Tanzania. Mwanzoni mwa juma, Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo ya Dar es Salaam ilitupilia mbali mapingamizi yaliyowekwa na mwenyekiti wa chama cha upinzani cha Chadema Tundu Lissu kuhusu usikilizwaji wa kesi ya uhaini inayomkabili. Wakati huo huo, kuliripotiwa matukio ya wafuasi na viongozi kadhaa wa Chadema waliokuwa wakihudhuria kesi hiyo kushambuliwa na vyombo vya usalama mahakamani hapo. Florence Majani alituandalia ripoti ifuatayo.
Mapingamizi yaliyowekwa na Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chadema, dhidi ya mwenendo wa mahakama kuhusu kesi yake ya uhaini yamegonga mwamba baada ya Mahakama Kuu masijala ndogo ya Dar es Salaam kuyatupilia mbali na kuamuru kesi hiyo iende mbele katika hatua ya kusoma mashitaka. Awali Lissu alikuwa ameweka mapingamizi matano akitaka kesi hiyo isiendelee kusikilizwa katika mahakama hiyo. Hoja alizozitoa Lissu ni pamoja na mwenendo wa mahakama ya hakimu mkazi ya Kisutu kuahirisha kesi hiyo mara 13, kufichwa kwa mashahidi, yeye kama mshtakiwa kutoruhusiwa kuwataja mashahidi wake na kutokupewa nyaraka za mwenendo wa kesi yake. Na hoja ya tano ni nyaraka hizo kuchezewa. Hata hivyo, jaji kiongozi katika kesi hiyo Dunstan Ndunguru ameyatupilia mbali mapingamizi yote, akisema hata kama ni kweli kuwa mashahidi wa Lissu hawakurekodiwa, lakini hilo haliondoi mamlaka ya mahakama hiyo kuisikiliza kesi hiyo. Huku lile la kuchanganywa kwa tarehe za kesi kwenye nyaraka, Jaji Dunstan Ndunguru amesema ni makosa yaliyotokana na kalamu. Akizungumzia mwenendo wa kesi hiyo nje ya mahakama hiyo, wakili kiongozi wa Lissu Dr. Rugemeleza Nshala amesema
Kosa ambayo mwenyekiti Lissu aliweza kuyaonyesha yalikuwa ni makubwa sana, lakini mwisho wa siku mahakama imeyaona kwamba ni madogo na yanarekebishika. Sasa ni masuala ya msingi sana ambayo inaonyesha kwamba kuna mfumo wetu wa haki jinai ni mbovu sana, na unaweza ukaruhusu watu haki za watu zikakiukwa na ukandamizwa.
Awali, kabla ya kuanza kwa kesi hiyo, jeshi la polisi liliwatawanya wafuasi wa Chadema na kuwajeruhi baadhi yao wakati wafuasi hao waliposhinikiza kuingia ndani ya mahakama. Miongoni mwa waliojeruhiwa na polisi ni kiongozi wa vijana wa Chadema ambaye pia ni wakili Deogratias Mahinyila. Akizungumzia matukio ya polisi kuwajeruhi wafuasi wa Chadema nje ya mahakama hiyo, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi amekemea vikali vitendo hivyo vya jeshi la polisi.
Niwahakikishie Watanzania, this is the last. Hatutavumilia hili hata kidogo. Askari wote waliohusika, kama ule wakili alifanya kosa, wajibu ilikuwa ni kukamatwa au wajibishwe kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo leo baraza la uongozi tunakaa na tutakwenda kufanya maamuzi mazito.
Macho na masikio sasa yanasubiri kwa hamu kusikia na kuona kile kitakachojiri katika kesi hiyo ya uhaini inayomkabili Tundu Antipas Lissu.
Shukrani Florence kwa taarifa hiyo. Na habari nyingine iliyopewa uzito hapo hapo Tanzania ni kuhusu hatua ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC ya kulikubali pingamizi lililowasilishwa na mwanasheria mkuu wa serikali kupinga uteuzi wa Luhaga Mpina kuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Jina la mgombea huyo sasa limeondolewa kwenye orodha ya wagombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ya Rwanda imetishia kuwa mikataba iliyosainiwa Doha na Washington kwa madhumuni ya kutatua mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huenda isifanikiwe kutokana na jitihada za serikali ya Kinshasa kukwamisha mikataba hiyo. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Rwanda Olivier Nduhungirehe ameyasema hayo mjini Kigali akitaja kwamba mienendo ya serikali ya Kongo ya kusuasua katika mikataba inatishia mafanikio yake. Ripoti yake Silvanus Karemera ina maelezo zaidi.
Akizungumza kupitia televisheni ya taifa, waziri wa mashauri ya kigeni wa Rwanda Olivier Nduhungirehe amekumbushia nafasi na faida ya kuwepo kwa mikataba ya Doha na Washington kwamba ni kuhakikisha yanafanyika mazungumzo ya dhati ya kurejesha ustahimilifu wa eneo zima la mashariki mwa Kongo na nchi nzima ya Kongo. Hadi sasa kunaendelea mazungumzo mjini Doha nchini Qatar kati ya kundi la M23 na serikali ya Kinshasa kuhusu kusitisha mapigano, na kwa upande mwingine kunaendelea pia mchakato wa amani kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Washington. Na wiki iliyopita Rais wa Marekani Donald Trump alikumbushia kuwa anatarajia miezi ijayo kuwa mwenyeji wa mazungumzo kati ya Rais Paul Kagame wa Rwanda na Felix Tshisekedi wa Kongo. Hata hivyo, wakati juhudi hizo zote zikiendelea, Rwanda imeonya kwamba mienendo ya serikali ya Kinshasa kwa sasa huenda ikakinzana na mafanikio mazima ya juhudi za mikutano hiyo. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Rwanda Olivier Nduhungirehe akasema
Bazanye amadrone, twa tudege twigurutsa amadrone, bazana amatanki,
wameleta ndege ndogo za vita maarufu kama drones, bunduki za mizinga, wameleta zaidi ya wanajeshi 10,000 wa Burundi, Wameongeza idadi nyingine ya mamluki kutoka Colombia wanaofanyia kazi kampuni ya Blackwater inayomilikiwa na raia mmoja wa Marekani anayeitwa Erik Prince. Tunaona pia mashambulizi mengine zaidi kwa Wanyamulenge na katika maeneo yanayomilikiwa na kundi M23. Lakini mbaya zaidi, tunaona wanaendelea kuwaleta wanamgambo wa kundi linalojulikana kama Wazalendo lililoanzishwa na serikali ya Kongo na ambao wanaua raia wa Kinyamulenge na Watutsi wa Kongo. Wewe fikiria, hadi wamewapa muda wa siku 10 kuondoka katika ardhi ya Kongo eti warudi kwao Rwanda.
Kuba bavuye ku butaka bwa Kongo ngo basubire iwabo mu Rwanda.
Hata hivyo, wadadisi wa masuala ya kisiasa katika kanda ya maziwa makuu, hususan baina ya Rwanda na Kongo, wanasema shutuma kama hizi huenda zikaharibu zaidi mchakato huu wa amani. Gahizi John ni raia wa Rwanda mjini Kigali.
Ukiangalia mkataba wa Doha na Washington ni mkataba mzuri, lakini sasa unapoona kwamba upande mmoja umeanza kushtumu upande mwingine kwa matokeo yaliyotokea, sasa kama sisi tunaanza kupoteza matumaini kwamba njia ya amani, sina matumaini kwamba itawezekana.
Rwanda imesema taarifa kuhusu wasiwasi huu imeshawafahamisha wapatanishi wa mazungumzo hayo. Hata hivyo, waziri wa mashauri ya kigeni wa Kongo Patrick Muyaya mwezi uliopita alisikia akilaumu Rwanda kwa mara nyingine tena kuivamia nchi yake kwa maslahi mapana ya kiuchumi, swala ambalo hadi sasa Rwanda inalikanusha vikali.
Ripoti yake Silvanus Karemera, mwandishi wetu akiwa huko Kigali nchini Rwanda. Na msikilizaji, ni kukumbushe tu kuwa pia huko huko Rwanda leo hii kwa mara ya kwanza barani Afrika yanaanza mashindano ya dunia ya baiskeli na yanawashirikisha waendesha baiskeli kutoka kote duniani. Kwingineko, wiki hii raia wa Malawi walipiga kura katika uchaguzi mkuu kuchagua rais, bunge na madiwani. Kufikia Ijumaa jioni, vyama viwili vya wagombea wanaochuana vikali, chama cha Malawi Congress cha Rais Lazarus Chakwera anayetetea kiti chake na chama cha Democratic Progressive cha mpinzani wake rais wa zamani Peter Mutharika vilijitangazia ushindi katika kiti cha urais. Kabla ya hapo, Mutharika aligusia juu ya kuwepo dosari chache, lakini alionekana kuiamini tume ya uchaguzi.
Kuna dosari chache, lakini picha ninayopata ni kuwa kila kitu kinakwenda vizuri kabisa, zaidi ya tulivyotarajia. Nafikiri kila mtu anafanya majukumu yake kwa uwajibikaji. Serikali na vyama vya upinzani, sote tunaitakia heri nchi hii. Kwa hivyo nadhani kila mtu anawajibika na kujizuia.
Msikilizaji, hadi tunarekodi makala ya Afrika wiki hii Jumaa jioni, tume ya uchaguzi ilikuwa bado haijatangaza rasmi matokeo, lakini ilitaja kughadhabishwa na hatua ya vyama vilivyojitangazia ushindi. Tuelekee sasa Sudan Kusini. Umoja wa Mataifa umetoa ripoti inayoituhumu serikali ya nchi hiyo kwa kutumia mpango wa mafuta wa barabara kuhamisha takriban dola bilioni 1.7 kati ya bilioni 2.2 zilizotengwa kwa ujenzi wa barabara, huku asilimia 95 ya barabara hizo zikiwa hazijakamilika. Kulingana na ripoti hiyo, kampuni zinazohusishwa na makamu wa rais Benjamin Bol Mel, ambaye ni mshirika wa karibu wa rais Salva Kiir, ndizo zilizopokea fedha hizo, huku Bol Mel hadi sasa akiwa chini ya vikwazo vya Marekani pamoja na makampuni yake. Akizungumzia ripoti hiyo, kamishna wa tume ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini, Barney Afako, amesema
Katika nchi ambayo watu wenye uhitaji wa haraka wa msaada wa kitabibu hawawezi kupata dawa za kuokoa maisha, Wizara ya Afya ilitumia dola 1,000 pekee kwa ajili ya dawa mwaka jana. Kwa hiyo ujumbe uko wazi, ni kwamba serikali ina fedha za mambo mengine, lakini sio kwa ajili ya watu.
Naye mwenyekiti wa tume hiyo ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa nchini humo Yasmin Sooka ameikosoa serikali ya taifa hilo kwa ubadhirifu huo, wakati raia wake wakikabiliwa na hali mbaya ya huduma za jamii.
Kwa sasa Sudan Kusini iko kwenye nafasi ya mwisho katika faharasa ya maendeleo. Watoto wanakabiliwa na njaa na vifo vinavyoweza kuzuilika. Shule na hospitali zake hazina fedha na watu wake wanakosa fursa ya haki na utu. Ripoti yetu inaonyesha kwa kina hali ilivyo na tafsiri yake kwa raia wa kawaida wanaokabiliwa na madhila nchini Sudan.
Sudan Kusini ina kiwango cha chini cha maendeleo, huku taarifa zikieleza kuwa mtoto mmoja kati ya 10 hufariki dunia wakati wa kuzaliwa kutokana na njaa pamoja na magonjwa, na asilimia 5 tu ya vijana hujiandikisha katika shule za sekondari.